Hali vipi mtu wangu, kunaendaendaje? Wikendi imekuwa aje? Jana tumeona pale El Clasico maswala yamekuwa ni matamu tena zaidi, yaani Real Madrid wamecheza kama hao, wamewatandika, wamewachachofya wenzao wa Barcelona kipigo cha mabao 3-2. Alafu by the way FA Chelsea walifanyiwa hiyo kitu na klabu ya Manchester City. Yaani 1-0, 1-0. The Blues. Why always the Blues? Why always Chelsea? My team. Why? Tuliondolewa bwana. Acha tuende tufanye mazoezi, tutarudi next season. Tukuje na vijana ambao sio kama ile ngulusumu ingine yenye mliona inaitwa Jackson peke yake na goal post, lakini anashindwa kufunga. Man U jana timu ingine tusijui inaitwa Ten Commandment, Coventry imewafukuza, lakini wamepata ushindi. Just imagine from 3-0 to 3-3. Hao ni Man U walikombolewa hizo bao zao off na Coventry. Tena wakapigwa ingine, VAR ikawaonea eti ni offside. Lakini sasa FA Finals itakuwa inamkutanisha Manchester City dhidi ya Manchester United. Yaani nazungumzia vilabu ambavyo vyote vinatoka pale mji wa Manchester. Nani atabeba hii kitu? Lakini 99.9% Man City watabeba.
Sasa hii inaitwa aje?
Unajua Man City walitandikwa wakatolewa UEFA Champions League, alafu Premier League imekuwa ni balaa, haieleweki.
Unainormalize kama
Arsenal ndio hao saa hii wanasema ndovu ni kuu,
unanormalize tu
Nikiwa hiyo ndo najua.
wako juu ya table.
but unaweza inormalize.
Liverpool pia ndio hao wamekazana, wako pale. Man City ndio hao wanakazana, vile vile wako pale.
Unaiweka tu.
Sasa ni jukumu la Man City kupiga Man U vizuri sana, wahakikishe kwamba huu msimu lazima angalau kabati yao isikuwe na vumbi tena vile. Lazima watandika hao watu vizuri sana. Man City watakuwa wanaibuka na ushindi, watakuwa wanabeba lile kombe la FL kama sijakosea.
Itarudi vizuri.
Mimi nimekwambia.
Ni 02.
Alafu utanitafuta ile siku yenye utakuwa unanitafuta uniulize Omusirangwe ulikuwa unasemaje. Alafu hii league watu wangu, wacha tu iende Man City. Mimi sioni Arsenal. Arsenal wanasindikiza tu watu. Sijui wewe unaichukulia aje hii ligi? Itakuwa inaenda Man City, itakuwa inaenda Liverpool ama itakuwa inaenda Arsenal. Kumbuka Jurgen Klopp, mkufunzi mkuu wa Liverpool, atakuwa anaondoka na vijana wake wanatia bidii kuhakikisha kwamba mkufunzi wao anaenda na ile historia ama na ile heshima ya kuhakikisha kwamba wanashinda ligi kuu, of which msimu huu kwa Liverpool itakuwa ni vigumu tena sana. Sijui itakuwaje, sijui maswala yatakuwaje. Hii ni kabumbu, hii ni soka msikilizaji wangu, hii ni soka bwana, hii ni balaa. Na msimu huu Chelsea tuko namba 9. Namba 9. Yaani imagine juzi tukapiga Everton bao 6-0, lakini bado tuko tu namba 9. Na bado tuko na 2 games in hand. Tukishinda hizo zote, kwanza kesho Tuesday tunaenda kupatana na Arsenal by the way saa 4 usiku. Tukishinda hiyo tuko juu ya Man U. Watu wa Man U wataconfirm hii, tutakuwa juu yao. Nitakuwa hapa kesho nikwambie.